Maana mimi nimeanza kushabikia, wewe niweke wazi. Nimeanza kushabikia Simba nilivyoanza kupata hela, kwa sababu sikutaka maisha yanichanganye na Simba ifanyeje inichanganye. Kwa hiyo nafasi ya pesa nimeweka pembeni, this time na enjoy maisha. Kwa hiyo tokea nimeanza kushabikia Simba, msimu huu ndo nimeshuhudia Simba mbovu. Yaani ni Simba mbovu mbele hadi nyuma. Kama ni kusahihisha, tuvunje kikosi tuanze moja. Simba haifungi, Simba inafungwa. Tafsiri yake safu ya ushambuliaji ni butu, kocha ni butu, wachezaji ni butu, mabeki ni butu,
Kocha Benchika.
Benchika ni butu.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Angalia magoli aliyokuwa anakosa Sadio Kanouté. Unamchukua namba 6 unampeleka kuwa forward. Unanielewa? Pale unairiski timu. Unaweka viungo wakabaji wengi kuliko wafungaji.
Kocha anakaa na hao wachezaji mazoezini, huenda yeye akawa anaona quality ya Kanouté.
Kocha analogwa yule, kocha analogwa.
Kocha analogwa.
Wale wachezaji wanaoanzishwa wale pale wanamloga kocha. Unaelewa? Saido kama anakaba kila mechi anaanzishwa, atolewe Inonga Baka, awekwe Saido nyuma akabe. Sibeki. Ndugu yangu, Simba inatengeneza nafasi nyingi. Mtu finisher hamna. Msimu huu tumetengeneza nafasi. Msimu ujao utaleta mfungaji, watengeneza nafasi wamechoka. Kwa hiyo Simba in short imechoka, tunahitaji mabadiliko makubwa. Wasitupige tukitoa maoni yetu. Wasitutishie amani. Afredi amejitahidi kufunga kwenye dabi. Unajua Yanga leo alikuwa na huruma. Yaani ni sisi tu. Yanga hakutaka hata kutudhalilisha sana. Alikuwa na huruma jamani. Kwa sababu alijua angetusimamisha mnara mwingine hapa, nchi isingetulia hii. Machafuko angetokea. Kwa ametupiga, ameng'ata na kupuliza. Tunashukuru huruma yake imeleta amani katika nchi yetu. Tumeridhika kufungwa, quality imeamua. Yeah.
Na sasa Mchome, kutoka hapa ligi ya mabingwa imetolewa, michuano ya CRDB imetolewa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, naiona nafasi ya Simba kwenye mbio za ubingwa.
Jamani, mbio ya ubingwa labda kama kuna mashindano mengine labda ya umisi, ya urembo yaanzishwe tutashinda. Lakini otherwise haya mashindano ya NBC yameisha. Yameisha baba. Yanga yuko serious na anatuacha pointi 9. Mimi kwa maombi yangu kama Mmongoli naomba Yanga ape kombe lake, waandae parade mapema, nchi itulie. Otherwise tukiendelea kushindana nao tutaendelea kujidhalilisha sisi kwa sisi. Kama Simba wangenisikiliza, niliwaambia tumpeni Yanga kombe, anayemtaka amfate uwanjani, tusingepigwa nje ndani. Hii aibu tumeitaka wenyewe, kujikuta tunaweza kuvimbana naye, kushindana naye, ametupiga nje ndani. Unanielewa vizuri? Yanga ataendelea kuchukua ubingwa back to back. Kipindi sisi tunahangaika na wachezaji, yeye anaboresha uchumi wake na wafungulia kodi. Yanga anaongeza mikataba kila siku. Hiyo ni sera ya uongozi bora guys. Sisi tunahangaika na kina Mangungu na kina Tayageni, wenyewe wako wanaboresha uchumi. Yanga anakuja kuwa Bayern Munich wa Bongo. Yeah.
Sawa, Mchome, Simba inahitaji mabadiliko gani?
Cha kwanza, viongozi wakubali kukosolewa. Viongozi wanatusikiliza na sisi maoni yetu, wanayafanyia kazi. Wakiamini ile kabineti yao, wale pale ni wafanyakazi na ni waajiriwa. Kila mmoja atafanya kazi kulinda maslahi yake. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wakubali kukosolewa, wakae chini wajiulize mara mbili, timu itakubali. Timu itakubali naamini.
Sawa sawa. Na kwa upande wa wachezaji
Wachezaji wamechoka, wachezaji wangu mimi wamechoka guys.
gani ambao unadhani hawastahili jezi ya Simba msimu
Sikiliza, pale wachezaji waliobaki kwa mimi nikiangalia ni watatu. Kibu, Chama na Ibura Kweli. Wengine wote ujiuji.
huu?
Ngoma ameisha. Haya, huyu Chemaloni ni sifa tu na yeye hamna kitu. Aziz Ki akajipigia matobo tu.
Kwa hiyo wafanye fagio.
Wasafishe. Yaani tukubali kuumia moyo.
Na Benchika je?
Benchika anajitahidi kulalamika. Wewe mwenyewe unalalamika. Ni bingwa wa kulalamika, sio kufundisha. Kocha mbinu zake hazifanyi kazi. Wewe unaenda kusuluhu na Mashujaa, unasuluhu na Yefu, unafungwa na Yanga nje ndani, unafungwa na Ahly nje ndani. Tafsiri yake mbinu zako hazifanyaje? Hazifanyi kazi. Tukaze roho, wana Simba tuumie ndiyo, lakini tukubali kufagiwa.
Mzee
Tukifagiwa, wachezaji wakipanga kikosi moja, na mimi tunapata Simba iliyo imara.
huyu hapa mzee wa Fakti, mpongeze kwa ushindi.
Bana, hongera sana ndugu yangu, hongereni sana wananchi, mna umoja na mshikamano na mlimuamini injinia, ndio maana matunda yake leo mnayapata.
Hamna kisasi wala nini. Yaani tulipize kisasi kwa Yanga walivyotufunga. Hapo hamna kisasi. Hatuwawezi. Hatuwawezi.
Kama mlitegemea kupoteza pia mchezo wa leo.
Matokeo tulikuwa tunajua tunaweza tukashinda kwa sababu dabi kufungwa mara mbili ni uongo, lakini hatimaye tumepigwa.
Yeah.
Ndio maana hapa tunawasubiria hawa, ndio maana kula juisi zao.
Ndio. Azamu na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa kwenye kuwania ubingwa. Nafasi ya pili mnaweza mkaiona mkachukua au pia bado mnategemea na kuchukua ubingwa?
Ubingwa sisi labda tukapange foleni benki tuchukue kadi za NBC.
Ndio.
Lakini ubingwa hamna.
Ndio. Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili tunaweza tukapambana kidogo, at least tunaweza tukaipata.
Ndio.
At least tukipambana, sababu Azam ametuzidi mechi mbili mbele. Tukipambana tunaweza tukaipata nafasi ya pili, lakini ubingwa we tukasajili wana Simba, kama ninawaambia wana Simba kama hatuna kadi za NBC, hilo ndo kombe letu. Twende NBC tukachukue kadi za NBC, hilo ndo kombe letu.
Ndio.
Na kombe lingine Jumatatu tuungamane tukamtoe GB 64.
Ndio.
Basi ndo makombe yetu.
Na chochote cha kujifunza kwa Yanga?
Yeah. Viongozi wakajifunze kwa viongozi wenzao.
Yeah. Ndio. Lakini usajili pia wanafanya, wameleta kocha bora, Benchika alichukua kombe la shirikisho msimu uliopita.
Msimu huu tumesajili kocha tu.
Ndio.
Basi.
Ndio.
Kocha tu. Kama sio kocha tungeshapotea zaidi.
Ndio.
Kocha ameturekebisha sana.
Ndio.
Tumpe maua yake.
Ndio.
Ila usajili sijajua ni Mo, ni Timo.
Ndio.
Sijajua ni tajiri hajaweka hela au ni nani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nashindwa kupata picha.
Ndio.
Umeona maumivu kila siku sisi.
Yeah.
Kama tumeleta kocha mzuri, tunashindaje kuchukua wachezaji wazuri? Kocha apewe nafasi yake, asajili wachezaji wanaowataka yeye ili tumlaumu yeye sasa.
Ndio. Lakini kulikuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa hawaonekani sana kwenye kikosi. Walikuwa wakitumika wale wale wakina Saido Ntibazonkiza.
Hatuna replacement nani?
Ndio.
Wewe unamtoa Saido anaingia nani? Unamtoa Chama anaingia nani? Unamtoa Kibu anaingia nani? Sababu yetu sisi, sababu nzuri. Miquissone akibaki nje tunasema tuna sababu.
Ndio.
Akibaki at least, akibaki na Onana tunasema tuna sababu nje.
Ndio.
Akibaki labda na Mzamiru Yassin tunasema tuna sababu nje. Wengine kwetu hasara.
Ndio.
Nani? Nani? Maumivu, maumivu, maumivu. Tunaumia sisi. Unajua si wana Simba ndo wa kwanza tunatumia gharama kubwa kuja uwanjani. VIPB tiketi shilingi ngapi? 30,000.
Ndio.
Nauli nilipotoka shilingi ngapi? Mpaka kufika hapa nimekaa hapa nje, nimekuja mapema, nimekula gharama 50 nimekata. Nimekuja tu uwanjani. 50 si kodi hiyo? Nisingetulia na familia yangu 50 hiyo, singeenda zangu bichi kuspendi na familia yangu.
Ina maana wewe kuja hapo uwanjani ulikuwa una uhakika kupata matokeo mazuri.
Sababu tushazoea dabi, hamna mtu anaweza kumfunga mtu mwenzie ndani nje. Tumepigwa ndani, tumepigwa nje.
Ndio.
Na tutapigwa huko kwenye mataifa mengine.